Yes, ahlan wa sahlan, karibu sana mtazamaji wa Mashwisho TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo, kiburudani, kijamii na kisiasa pia ambazo zinakuwa zinatokea kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana uweze kuungana na sisi, uweze kufahamu mengi zaidi ambayo tumekuandalia siku hii ya leo, siku ambayo ni njema zaidi kwenda kuyasikia yale yote ya kimichezo. Bwana, leo hii maafisa wawili wa habari ama meneja wa vitengo vya habari vya klabu kubwa zaidi hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, Simba na Yanga, kwa mara ya kwanza toka kichapo cha bao 5-1 wameweza kukutana pale bungeni jijini Dodoma kwenye kikao cha bunge ambacho walipata mwaliko kwa ajili ya kwenda kuhudhuria kikao hicho na kuangalia shughuli za bunge kwa ujumla zinafanyikaje. Yes, walijikuta wakikutana na kuwekwa sehemu moja, ni siti moja, Ahmed Ali pamoja na Ali Kamwe, bila kusahau na msemaji wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Haji Manara. Yes, lakini baada ya hapo afisa habari wa mawasiliano na wa klabu ya Yanga Ali Kamwe amemkaribisha meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali kuungana na mashabiki wa Yanga kwa ajili ya kunywa supu siku ya Jumapili katika makao makuu ya klabu hiyo ya Yanga. Anasema Ali Kamwe ameyazungumza hayo katika viwanja vya bunge jijini Dodoma, ambapo maafisa habari hao walialikwa bungeni kwa mwaliko maalum kutoka kwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Yes, na huo ndo mwaliko wa Ali Kamwe bana, kwa sababu bana baada ya ushindi kumbuke kuna ng'ombe watano ambao katibu wa NEC uenezi na itikadi, uenezi, itikadi na uenezi Mheshimiwa Paul Makonda aliahidi kila goli watapata ng'ombe moja. Kwa hivyo wana ng'ombe watano kwa sababu walifunga magoli matano siku hiyo. Kwa hivyo wameamua mashabiki na watu wote kwenda kupata supu pale Jangwani siku ya Jumapili. Yes, supu itakuwepo, kila mmoja anaweza kwenda na chapati yake kama ambavyo wao wamekuwa wakisema. Tuone na tusubiri kama Ahmed Ali je atakwenda kuitikia mwaliko ambao amepewa na watani wa jadi. Itakuwa ni ngumu sana, sidhani kama inakuwa rahisi kiasi hicho. E bwana, hii ni Mashwisho TV, the brand of East Africa. Unakaribisha sana kuungana na sisi ili kusudi kuweza kuyasikia na kuyafahamu mengi zaidi ya kimichezo, kisiasa, kiburudani ambayo yanakuwa yanajiri kutokea hapa Tanzania kwenye mitandao ya kijamii zote, na kuwa nazikusanya kwenye meza ya habari na kisha nazileta kwako kwa utaratibu ambao ni mzuri zaidi. Asante, endelea kutusapoti, endelea kutupa nafasi ya kutusikiliza na kututizama pia. Hii ni Mashwisho TV, the brand of East Africa. We make sure unapata kile ambacho unastahili.